Sasa hizi.
Panda twende ndugu yangu, panda twende, muda.
Hapana, siendi kokote ndugu yangu.
Eh?
Siendi kokote. Na maongezi yako unaweza kunipatia dakika 2 3 tukaongea maongezi mawili matatu itakuwa sawa.
Sasa. Mimi nakupa moja ndugu yangu, hizo tatu hapana.
Okay, inanitosha.
Ndio.
Mimi hunijui sikujui.
Yaani kwa kifupi hatujuani.
Sawa, mimi ni mwanaume mwenzio, natokea sehemu inaitwa Mpimbwe.
Ndio.
Lakini kwa hapa Dar es Salaam sina makazi, sina sehemu ya kuishi. Natembea hapa mpaka Gongo la Mboto, kutokea hapa Sinza mpaka Gongo la Mboto, hiyo sio shida. Kwa unachohitaji ni 500 tu.
Ndugu yangu, yaani nimesha kusamehe.
Samahani lakini mwanaume mwenzio pia ukumbuke.
Nimesha kusamehe.
Mpaka mwanaume mamua ajidhalilishe kwa ajili yako.
Sasa hapo unahubiri, hapo unahubiri.
Okay, sawa, shukrani.
Ujizalilishi ila naona kama unataka kunihubiria.
Okay, shukrani sana. Asante.
Ndugu yangu nisikilize, sina kitu.
Aduh, bobo.
Nilijua ulivyosimama, ulivyosimamisha kwa mbwembwe nikajua huyu ni abiria.
Sikiza ndugu yangu, mimi ni mwanaume mwenzio. Sina kazi na naweza kufanya kazi yoyote, sibagui kazi, kikubwa nipate hela.
Kwani wewe
Hata kama ni kutoa roho ya mtu ningalitoa ili tu nipate hela.
umefika mbali huko. Kuua tena?
Naomba chochote ulichochota nipoze tu koo langu.
Hapo, yaani umechelewa, nilikuwa na maji hapa, lakini kama ungewahi
Sasa sio sasa nipoze kiasi hicho kwamba unipe maji. Hela hiyo, hela.
Yaani umate umate.
Hiyo 500. Nisaidie mwanaume mwenzio.
Alafu wewe huwezi kuweka wanaume wakati una hela unaomba mimi.
Nisaidie basi kidogo.
Ndugu yangu mimi sina kitu samani baba ndugu yangu.
Sasa kwa unaniacha mwanaume mwenzio? Ila ingekuwa mademu ungewapatia.
Sasa acha ujinga bana wewe, fara mwenyewe.
We fala kweli kumbe. Yaani mtu anajishusha afu unamuona fala. We fala eh.
Sasa unajishusha hapo, unajishusha, unaacha ujinga bana
Mtoto wa kiume
Aduh, bobo.
wewe.
bwege kabisa wewe.
Wewe ndio jikaze mtoto wa kiume wewe, jikaze wewe.
Fala. Yaani hela zenu mpo tayari ziliwe na malaya ila sio mwanaume mwenzio.
Sasa na wewe kwa nini ule hela yangu mwanaume mwenzima umekamilika?
Hem kwenda huko bwana mimi. We nini?
Na wewe hivyo hivyo. Ya mama Amina hiyo, na wewe hivyo hivyo.
Mnapataga maajali mwisho wa siku, mwanaume mwenzio ndo anaweza kukusaidia. Fala kweli wewe.
Maajali gani wewe? Kwenda huko.
Kwenda huna maana yoyote.
Wewe unayo huko Mimi ningeshangaa mwanaume gani unaombaomba hela kama mtoto wa kike wewe.
Ningeshangaa mimi nipate hela kutokea kwako. We mpumbavu nini? Na kuombea upate nani ajali.
Nini? Ujiombe, kwa nini usijiombe wewe?
Naomba juu. Jalali mpe ajali huyu.
Sasa hiyo jarari ungemwomba upate hiyo 500 boya wewe mkubwa.
Muone roho mbaya wewe.
Wewe unanichukulia mimi.
Wewe mwanaume akuombeje ili umsaidie?
Wewe usinichukulie mimi mtumishi wewe, nibue, usinichukulie mimi wa kawaida wewe.
Lini utamsaidia mwanaume mwenzio?
Mimi mwenyewe muone vile para mwenyewe.
Fala huyu.
Goodbye.
Kinga ni
Katalie wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
jamani. Sasa nini mmemlisha huyu jamani?
Mungu ndo ameanza tiba. Yaani hapa hata kuelewi itakuwaje.
Tiba wapi? Ona anapogeuza kichwa acha kuona.
Usitoe dawa.
Wewe umeikasisha mizimu indaba mtindo na madiba. Mizimu hapo inataka milioni 3.5. Kiti unataka milioni ngapi? Milioni 3.5. Unataka kufanya nini? Nimsaidie kijana. Nifanye nini? Aniparalyze kwa. Hapana, mpunguzie basi milioni 2.5.
Yaani ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Dada umeharibu dawa.
Kelele ni nyingi. Habari yako kwanza. Yaani wewe mtaalamu umemtoa wapi?
No. Nimekutana naye huko shoga yangu kaniambia anaweza akamsaidia mdogo wangu.
Na wewe unaumwa rudisha hivi kelele umbea unataka kuangalia nini? Huyu mmemtoa wapi nauliza?
Mume wangu nimepewa namba na rafiki yangu hapo kaniletea akasema huyu atanisaidia kwa tatizo lake. Wewe ushaharibu hiyo dawa, tunafanyaje sasa hivi? Hiyo milioni Mungu wangu.
Hapa hamna dawa hapa. Sawa. Yaani hapa hamna hii.
Mizimu imekasirika.
Yaani wewe nyamaza wewe nyamaza wewe.
Mizimu inataka iondoke. Mizimu inaondoka.
Inaondoka?
Inaondoka imekasirika.
Ndugu yangu hapo.
Mizimu inaondoka.
Ulitukanaje pale? Ulitumia ile tusi la nani?
We nini?
Rudia ulivyonitukana.
Kwani mnafahamiana?
Huyu anajua mjue. Ite niambia tena nini kitu. Wewe kuniambia mimi hivyo wewe. Wewe ndio kuniambia mimi hivyo wewe.
Mjukuu, naomba niondoke.
Hapana ndugu yangu. Hamna ujukuu. Sawa.
Mizimu imekasirika.
Ndio. Mlimpa shilingi ngapi?
Mtaalamu usiondoke, naomba umsaidie mdogo wangu. Mume wangu
Sio mtaalamu huyu, ni kibaka kama vibaka wengine, hana utaalamu wote.
Au nimgeuze kwa kuku.
Sikiliza, hizo kelele utapiga wakati maumivu ngumi zinapoingia kila mbavu. Sawa? Hizo au bado hujapiga kelele.
It's about to go down.
Mwache jitie mwenda wazimu. Jitie mwenda wazimu. Ulimpa shilingi ngapi mara ya kwanza?
Nimempa 50,000 ya kwanza kuweka hiyo dawa.
Naomba tema hiyo 50,000. Aya ni kama kayachuma kayaokota tu. Tema hiyo 50,000.
Ah, lakini wewe baba.
Ehe.
Sasa jini limeondoka.
Na nakusikia
Naomba niondoke. Naomba niondoke. Mizimu hii naomba niondoke, imeisha.
Imeishije?
Imeisha
Kazi yetu hujafanya ujue. Alafu unaniambia unaondoka, unaondokaje na hela umechukua?
Naomba niondoke kweli dada, si unaona ilivyokuwa.
Toke uende wapi?
Buda wewe unalishwa majani baadaye useme ni machungu. Unaenda wapi? Rudi wewe unaumwa. Kiuno bado kimelegea, unaenda wapi?
Nishamsaidia kidogo ameanza kupona pona.
Hujamsaidia kitu cha ujinga bana wewe. Unaenda wapi? Kiuno hakifanyi kazi lakini bado unataka kuona mama umbea.
Tulia tulia, sasa sikiza wazazi.
Wazazi gani? Ah, hela.